Sasa wakienda huko mbele, ndo sasa saa ile moto imeisha, ndo sasa wakaanza kutoa mabati. Kutoa mabati sasa ndo room moja tukapata mama, baba na watoto watatu wamekufa hivi kwa mlango, wameshikana wote. Mbele yake kidogo tena tukapata mama mwenye ako na mimba pia alikuwa ameungua hapo karibu na kutoka, moto ikamshindia hapo kwa gate kabisa.
Na kama vile unaona watu wa hapa si wa juu sana, kwa hivyo tunataka kuambia serikali ya kaunti na ile kuu ya kwamba hizo bill za hospitali na hiyo mortuary bill na hata mazishi waweze kugharamia, kwa sababu kama vile umesema, kungekuwa na msaada wa haraka hapa, pengine mambo kama hayo hayangetokea.
Haingetokea.
Na kwa hivyo tunaona pia kuna shida katika uongozi, kwa sababu mambo kama ya moto si mageni sana maeneo kama haya.
Walai buda, tukutambui wewe, toka uingie kazi unaharibu kazi, haujui kazi Sakaja. Na mimi ulinidanganya tukiwa Wilson Airport, nikuje kwa ofisi utanipea kazi. Wewe ni fisi. Tunataka viongozi waongozi.
Gavana na watu yake badala ya kukuja mahali hapa ambapo kuna msiba, wanaenda kupiga sherehe na starehe mahali kwingine. Wanafaa wakuje mahali kama hapa waweze kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Nafisa Burhan.
Oh, ni mbali.
Tuliamka 4:50 ndo tukasikia nduru, ndo tukatoka nje. Kutoka nje ndo nikapatana na sister ya in-law wangu, ndo akaniuliza kama kijana wangu ametoka na mtoto na bibi yake, ndo nikamuuliza kuna nini, ndo akaniambia moto inawaka. Nikamuuliza wapi, ndo akaniambia pale nje, toka kwa gate utaona. Ndo nikitoka nikapata hiyo nyumba ya kwanza iko na kifuli, lakini moto inashika. Sasa tukapigia watu wazima moto, kuwapigia waka take time juu wakakuja after 45 minutes. Sasa wangekuja mapema, hata hao wenye wamekufa hawangekufa juu ilikuwa bado ni room moja. Sasa kitambo wakuja ilikuwa imeshakimbia imekuja mpaka huko mwisho. Sasa ilikuwa imeshachoma hiyo room 34 zote chini. Sasa ndo wakakuja na hiyo maji yao wakaibreki moto na hapa juu ilikuwa inaanza kuingia kwa hii ya huko. Sasa wakaanza kumwaga maji hapa mwisho, wakaachana na huko ikichomeka kwanza, ndo wakazima hapa, ndo sasa waende na huko mbele. Sasa wakienda huko mbele, ndo sasa saa ile moto imeisha, ndo sasa wakaanza kutoa mabati. Kutoa mabati sasa ndo room moja tukapata mama, baba na watoto watatu wamekufa hivi kwa mlango, wameshikana wote. Mbele yake kidogo tena tukapata mama mwenye ako na mimba pia alikuwa ameungua hapo karibu na kutoka, moto ikamshindia hapo kwa gate kabisa, kwa entrance. Alafu pale mbele nyumba ya mwisho kulikuwa na baba moja na mtoto mdogo kazini yetu. Juu kazini yetu alikuwa anatoka na mama yake na watoto watatu, huyu mama alikuwa na watoto watatu. Sasa ile anatoka na hao wote, kuna mpangaji moja akarusha nini hizi sponge za viti, ilikuwa ishashika moto akatupa kwa varanda. Sasa hawangeweza kupita. Huyu kijana mdogo wa 13 years vile ameona hiyo moto akarudi kwa nyumba, anaenda kujificha moto. Sasa ndo huyu mama akataka turudi, tukamwambia asirudi juu angeingia pia angetoka. Sasa ndo huyu mtoto akakufia hapo pia. Sasa mama na watoto wako Kenyatta juu mtoto mdogo alichomeka scalp juu alikuwa amemfunika na duvet ndo wapite kwa moto, lakini kuna pali duvet haikufunika kichwa vizuri. Sasa scalp ikachomeka na hiyo moshi akaimeza sana. Sasa ako ward. Sasa mama na huyu msichana moja ndo ameriliziwa saizi, lakini CID wameenda huko wakachukua statement pia, tukaenda tukaandika statement.
Watu wote ambao wameleta msaada
Hao watu wa Red Cross ndo walikuwa wamekuja wakapeana mkeka na brangeti na unga kilo 5 na nini na dengu kilo 2 na mafuta na sabuni 2 ya kufua.
sahii, kama sahii vitu gani waathiriwa wanaweza hitaji saa kama hii?
Hawana nini mattresses.
Mattresses.
Mattress hakuna juu wamepewa tu mkeka na brangeti iko, lakini sasa mattress
Mattress kama ngapi?
Vile
na manguo sasa.
vile kumechomeka hivi sasa, kama sahii usiku watalala, kuna mpangilio kama hiyo?
Hakuna mtu ametoka hapa na kitu. Pali ya kulala hata ndo walikuwa wanajaribu, tumeelezea, walikuwa wanataka kujua nini inaweza, tukawaambia pali ya kulala leo hakuna. Juu hapa hakuna mtu ametoka na kitu, vile umetoka tu kwa kitanda. Sasa ndo wakapeana hiyo mkeka, wakasema ati mpaka waende waongee na wakubwa yao. Juu sasa pali ya kulala hakuna.
Ni mattress kama ngapi mnahitaji?
Kama unaweza lala msikiti, Wakristo kanisani.
Mattress sahii nitaka 34.
Mattress ni kama 34.
Juu wale wamechomewa completely ni 34.
Ni 34. Okay.
Sasa ni 34.
34 Ikiwa 34 houses inamaanisha maybe hata watakuwa na share kwa hiyo mattress.
Eh, sasa unaona.
Oh. Mahali tu ya kuwasitiri.
Hii yani tu ya kuwasitiri tu. Juu sasa unaona wa chini at least vitu zimeharibika na maji na mamattress zimeharibika. Juu hii maji yote ilikuwa inamwagwa hapa yote imeenda chini ikaharibu kila kitu.
Inaenda chini.
Lakini sasa unaona hao wa juu completely umetoka tu na ile nguo umeruka naye kwa kitanda bila hata viatu. Viatu watu ndo walikuja wakawapatia patia, na sasa hawana hata pali ya kulala.
Yeah.
Na umesema hawajui cause ya hiyo ya moto.
Moto yaani mwenye moto imeanza kwa nyumba yake hayuko, lakini unaona kwa akili yangu vile naona ni kama alikuwa amewasha kitu ya stima, na juu stima yetu ilikuja ikaenda jana 5.
Oh.
Sasa ni kama hiyo 5 hiyo stima aliwasha akasahau kuzima, alafu sasa usiku ndo usiku sasa saa ile imerudi ilikuwa 10:30. So unaona tayari alikuwa ameenda anafanya kazi ya security ya usiku. Sasa hata hakurudi juu hata wakimwaga maji kwa hizo nyumba, hii nyumba ilikuwa tu na kifuli, hatukuona hata mwenyewe tena hadi saa hii hajaonekana. Na hiyo moto imeanza kwa nyumba yake na ilikuwa na kifuli, hakufa, hakuwa
Hayuko ndani.
alikuwa na nyumba tukibomoa ilikuwa iko na kifuli. Ye ni security, tunajua anafanyaga kazi usiku.
Okay.
Sasa nafikiri problem imetokezea vile stima ilienda, ni kuna kitu aliwacha on.
Aliwacha ikiwa iko on.
Sasa saa ile imerudi, nafikiri ndo ikaleta hiyo shida.
Ikaleta overheat. Imeleta.
So before hata, yeah, so sisi ni wana New Generation Aspirants NGA, wale watu ambao wanagombea kizazi kipya ambao wanagombea viti vya mwaka ujao.
Mm. Mm.
So tumekuwa na mkutano pale Lang'ata, lakini tukafahamishwa na mmoja wetu ya kwamba kuna mkasa ulitokea hapa, na tukasema ya kwamba hatuwezi kaa wakati watu wanalia hapa, tukasema tukuje tujue ni kitu gani kimefanyika.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unaona tumekuja hapa ili tuweze kwanza kuwafariji na kuambia poleni sana kwa sababu ya mkasa ambao umetokea kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao.
Mm. Mm. Mm.
Tunawaombea Mungu awapatie nguvu na kuwaambia kwamba tuko nao katika maombi na kwa kila hali.
Mm.
Na vile vile wale ambao wako hospitali tunaomba ya kwamba Mungu atawasaidia wapone haraka. Na vile vile tuko hapa kusema ya kwamba wale ambao wako katika hospitali na hizo mochari, tunaomba serikali ya kaunti iweze kuwashughulikia hizo bills, wasisumbuliwe, ili waweze mambo iwe rahisi kwa familia.
Mm. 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 Rahisi kwao. Mm.
Tayari mambo ni magumu sana kwa familia za hapa, na kama vile unaona watu wa hapa si wa juu sana.
Mm.
Kwa hivyo tunataka kuambia serikali ya kaunti na ile kuu ya kwamba hizo bill za hospitali na hiyo mochari bill na hata mazishi waweze kugharamia, kwa sababu kama vile umesema kungekuwa na msaada wa haraka hapa, pengine mambo kama hayo hayangetokea.
Mm. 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 Haingetokea.
Na kwa hivyo tunaona pia kuna shida katika uongozi, kwa sababu mambo kama ya moto si mageni sana maeneo kama haya, na hata kule unaona
Mm. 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 Hata tulikuwa tunaambia hao watu wa Red Cross ingekuwa vizuri sana juu unaona sasa hapa ni slums.
yeah.
Hapa kwa chief ingekuwa waweke nini gari moja emergency.
Yes. Why? Yes.
Unaona?
Yeah.
Ndo sasa kitu ikifanyika hapa Kibera ni 5 minutes wamefika.
Yeah. Yes.
Unaona manyumba ingekuwa inachomekaga sana.
Haingechomeka.
Juu sasa wanatoka town kitambo unawaambia hawafiki. Kwanza gari moja wamesema imetoka Kangundo.
Yeah.
Kitambo itoke Kangundo ifike hapa kwetu.
Ni makosa.
Na ile ya kwanza imekuja ikakuja na maji hata ilikuwa ijajani nusu.
Ni makosa.
Sasa hii ya pili ndo imetoka Kangundo. Kitambo ifike hapa ilikuwa 6:30.
Kwa sisi.
So umeona imechukua muda.
Imechukua.
Watu tujuma nyumba hizi zote wametoa maji mpaka maji tulikuwa tumemaliza hatuna sasa.
Yeah. Yeah.
Ile imemwagika chini ndio tunarudi chota. Maji haikuwa completely. Sasa huyu MCA ndo pia akaleta clean water lori moja. Ndio pia ikasaidia.
Kwa hivyo tunataka kuuliza serikali ya kaunti, tafadhali mkuja msaidie watu wa maeneo haya, kwa sababu ni utepetevu wenu umefanya madhara kama haya yakawa makubwa hivi. Mngekuja haraka kama ni hivyo mambo ya slums. Tunafaa kukuwa na hiyo gari ya kuzima moto hapa, lakini mumewachilia watu wa chini, kwa sababu mnajua kwamba maeneo kama haya moto kutokea ni mambo ambayo yanafanyika sana. Kwa hiyo tunataka kuhimiza serikali ilete vyombo vya kupambana na mikasa ya moto mahali kama hapa, na hiyo maji ambayo wanasema wanahitaji pia serikali ya kaunti, it is your responsibility kuachilia kwamba watu hao wako safe na wako comfortable. Na inasikitisha ya kwamba mpaka saa hii hawana mattresses.
Saizi hawajui watalala wapi, saizi hata hawajui maji watakunywa gani, na viongozi wametulia mahali wako. Tunataka kuambia Sakaja na watu yako, kama ungekuwa unajali hao watu, hizo mattresses 34 zingekuwa hapa tayari, kwa sababu mlijua mkasa ilifanyika asubuhi. Saa hii ni saa 12 jioni. Hao watu wajua wanaenda kulala wapi?
Kuna mattress.
Hawana mattress, hawana chochote, hawana chakula isipokuwa ile kidogo imeletwa na Red Cross. Hiyo ni kuonyesha utepetevu katika vyombo vya usalama na katika vyombo vya uongozi. Na tunataka kuambia kwamba sisi kama watu wa NGA tutajaribu juu chini, kama ni hizo mattresses tuone tutapata ngapi, tulete kesho asubuhi, na kile kingine chote tutaweza kupata, kwa sababu tumepewa hiyo habari saa hii. Kwa hivyo tunaenda tutamobilize hizo mattresses, na majaliwa kesho asubuhi asubuhi tutaleta zile za kwanza tutakuwa tumepata ili ziweze kusaidia watu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na pia tunauliza Wakenya ambao wana moyo safi, tafadhali wacha tusaidie watu wa hapa. Kama una chakula, kama una mattresses, kama una blanketi, leta hiyo vitu isaidie watu wa hapa, kwa sababu kama Wakenya undugu ni kufaana. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na nyinyi mami, tutakuja tutaleta hizo mattresses tutapata asubuhi na tutasimama na nyinyi mpaka tuhakikishe kulingana na uwezo wetu mambo yenu yameenda.
Sawa. Sawa. Mambo imeisha.
Na pia kwa hiyo mambo ingine yote tuko pamoja na kuambia tuko na nyinyi kwa maombi na kwa kila hali.
Sawa. Sawa.
Asante sana. Kuna
Asante pia.
Haya, kwa majina naitwa Salim Mohamed Salim. Mimi ni member katika kikundi cha NGA, New Generation Aspirant, na tunasema pole sana kwa familia zote ambazo zimepata msiba huu siku ya leo. And my message kama mkaazi wa Kibra haswa Makina, naambia our governor Sakaja, ulitudanganya. Kuna moto ilikuwa Toi mara mbili, ukatudanganya, ukatuambia, ukakuja ukadanganya watu ya kwamba tutakuwa na gari ya kuzima moto hapa kwa ofisi ya chief, lakini hiyo gari ilikaa hapa siku 3 ikaenda. Kwa hivyo hautusaidii sisi kama wakaaji wa Makina na watu wa ghetto. Na another message, vitu za tunasikia kuna pesa ya inasaidia watu wa disaster, na haswa huku Kibra mambo ya disaster upande wa serikali ya kaunti iko na shida sana. Watu wanapata msiba, wanachukuliwa majina, lakini hiyo msaada ya kaunti haifiki, na ikifika ni after 6 months, 1 year. Kwa hivyo tunaomba governor na serikali yako ya kaunti, wale watu ambao umetuwekea hapo mambo ya disaster, tuko na mtu anasimamia mambo ya disaster na hanakaa mbali.
Sido, enda leta maji huko chini.
Tunataka kila ward ikuwe na mtu wa kusimamia mambo ya disaster, na tuelimishe vijana wetu wa mtaa, tusiwe kunatokea na shida kitambo gari itoke mbali ifike. Tunataka kuelimisha vijana wetu wa mtaa wakuwe na hiyo empowerment. Kama kuna shida kama hii, sisi wenyewe watu wa mtaa before nyinyi mkuje, tuwe tunaweza kujisaidia. Na mambo ya gari kukuja iko na maji nusu, inafika haisaidii, inaenda. Hiyo pia sisi kama wakaaji wa Makina hatutakubaliana na hiyo. Ndio maana sisi kama NGA tunasema tumekuja hapa kubadilisha, na hii serikali lazima tubadilishe, viongozi lazima tubadilishe. Na 2027 mimi nasimama kiti ya Makina MCA 2027, na lazima tubadilishe mawazo ya vijana wetu wa mtaa na tuweze kusaidiana, tuone ya kwamba vijana wetu tumewaelimisha na tumechukua hii serikali ili tuweze kukua empowered katika slums. Asanteni sana
Ifikie Governor Sakaja. Sakaja ametambua vijana wa East Side sana, amesahau West Side. Buda, sisi ni vijana wa Mike Mbuvi Sonko. Sasa angekuwa hapa na sisi. Walai buda, tukutambui. Wewe toka uingie kazi unaharibu kazi. Haujui kazi Sakaja. Na mimi ulinidanganya tukiwa Wilson Airport, nikuje kwa ofisi utanipea kazi. Wewe ni fisi. Tunataka viongozi, waongozi. Woi woi, siwezi tembea street na kitumboi Lovagang kwa street.
kabisa.
Ndio hii hapa studio yetu imechomeka yote, hakuna kitu tuko nayo sasa hii Rockers Palace. Studio ilikuwa inaitwa Lovagang. Niko na Mande, mimi ndo alikuwa my CEO. Buda, PS6 zimechomeka. Utalipa na kudai 1.2 billion.
Hizi street ni Alem City. Ulizana, sasa hatuna lami, lakini ulidanganya watu. Okongo hakuna daraja. Sasa hii wenye tuko Riverside tunabebwa na maji. Buda, cheza kama wewe ama tutacheza kama sisi. Sisi ni majenzi. Uliza Mbogi Genje watakuambia.
Kabisa.
Ya jina naitwa Dr. Ben Gigi kutoka NGA. NGA ni New Generation Aspirants ambayo ni kikundi cha Gen Z cha mayouth ambao wanawania viti za uongozi hapa Nairobi na kila kona, kila pembe ya Kenya hii. So tumekuja hapa kuwapa pole watu wa Kibra ambao wamepatwa na msiba huu wa moto. Tumesikia ya kwamba kuna nyumba nyingi sana ambazo zimeteketezwa na moto, na pia tumepata ya kwamba familia watu 9 ambao wamefariki mahali hapa. Tunahuzunika na watu wa Kibra, tunasema pole na tunaambia serikali ya kaunti waweze kufanya ile ambayo watu wa Kibra waliwaweka pale kufanya. Tusipate ya kwamba gavana na watu yake badala ya kukuja mahali hapa ambapo kuna msiba wanaenda kupiga sherehe na starehe mahali kwingine. Wanafaa wakuje mahali kama hapa waweze kufanya kazi, waweze kusaidia wale watu ambao wako hapa hawana mahali ya kulala, hawana chakula, hawana hata zile vitu zimeteketezwa, wanafaa wareplaciwe katika ile fund ya disaster management. Disaster Management Department katika county ndio iko na pesa mingi kabisa katika kaunti hii ya Nairobi, lakini hiyo pesa hatuoni ikifikia mama kama huyu, hatuoni ikifikia dosi na wale wengine wako mahali hapa. Tunakuta mtu kama dosi ametuambia kwamba hii studio yao ambayo inasaidia vijana, inasaidia vijana kutoka kwa crime, kutoka kwa drugs na alcoholism, inawasaidia kutoka kwa vices ambazo zinaumiza vijana wetu katika society hii.
Kwa inajiita Luva Gang Records. Kweli. Kweli.
Lakini vile studio kama hii imeteketezwa na moto, tunaona ya kwamba county inafaa ingilie kati, iweze kusaidia vijana kama hawa, iweze kusaidia wamama, iweze kusaidia wazee, iwapatie kazi ili waweze kuimarika katika maisha yao.
Ilikuwa kubwa, hii ndio inatumika Grandpa. Kweli. Kweli.
So tunasema ya kwamba Kenya hii tunataka Kenya mpya, kaunti hii tunataka kaunti mpya ambayo inajali watu hapa Kibra, watu wa kila mahali, pembe zote za
Sasa imebaki ni ile peke yake.
kaunti hii ya Nairobi. Na tukiingia katika uongozi, mimi kama incoming governor wa Nairobi, tutafanya kazi na watu kama Dosi na watu kama mama na kila mtu ambayo ako na interest za watu wa hapa.
Asante Mungu wako. Kweli. Kweli baba.
Asanteni sana.
Kweli mimi nimekubali kuwa fan wako Fate.